Leo Disemba 10 ni siku ambayo katibu tawala wa wilaya ya Arumeru ameweza kufika katika kijiji hichi cha Losinoni Juu, na moja ya kazi ambayo amekuja kuifanya ni kuja kucheki maeneo ambayo yanalimwa sana bangi, na jambo ambalo amekutana nalo ni kwamba amekuta bangi zinalimwa kwenye mahindi pamoja na maharage, na tumefika hapa tangu saa 12 asubuhi na zaidi ya hekari 8 zimeweza kung'olewa bangi, na kama unavyoona nyuma yangu ni bangi ambayo tayari inateketezwa. Na katibu tawala pia ameweza kushirikiana na jeshi la polisi katika kuhakikisha kwamba wanakamilisha zoezi hili, lakini pia ametoa maagizo kwa viongozi zaidi ya watatu wa kijiji hichi kuweza kuchukuliwa hatua kwa sababu wameonekana kwamba wanahusika na swala zima la ulimaji wa bangi katika eneo hili.
Kama yako yamechanganyikana na kitu haramu. Sinayo ni haramu.
Tumeanza tangu saa 12, tumeshafika karibu 8, lakini mpaka saa hizi bado hatujamaliza na hatujui tutamaliza saa ngapi, kwa sababu imelimwa kwa wingi sana. Lakini mbaya zaidi, maeneo mengi wamelima wamechanganya na mazao mengine. Mtu amechanganya bangi kwenye maharage, amechanganya kwenye mahindi, lakini bangi ipo na ni nyingi sana kama mnavyoona. Sasa mwaka jana tulikuwa na zoezi kama hili na tukajitahidi sana kupunguza kilimo hiki cha bangi, lakini inaonekana kwamba watu wetu wameona muda kidogo umepita, wakaona nafasi ya wao kuanza kuja kulima tena bangi. Na sisi kama serikali tuweze kubaki na namna watu tumekuja kuchukua hii hatua, lakini kutokana na hii hali ambayo imejitokeza sasa, tumesema kwamba inawezekana tusiweze sisi wenyewe kupita kila sehemu kwenda kuteketeza na kwenda kufyeka na kwenda kung'oa mimea hii, lakini serikali yetu ina mfumo mzuri sana. Tuna mfumo kuanzia kwenye ngazi ya kitongoji, kwenye ngazi ya kijiji, kwenye ngazi ya kata, kwenye ngazi ya tarafa, halmashauri, wilaya na mkoa na kuendelea. Sasa tumeamua na leo tumetoa maelekezo hapa kwa afisa tarafa wa tarafa ya Muklati. Tumewaambia, tumeshatoa maelekezo kwamba kuanzia sasa mwenyekiti yeyote wa kijiji atakayepatikana kwenye kijiji chake kuna mtu analima bangi, mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji na wenyeviti wa vitongoji, wao watakuwa wa kwanza kuchukuliwa hatua. Sisi wenyewe kama wilaya tumeanza na tumewaambia leo na leo tunaanza mfano, tunaondoka na mwenyekiti wa kijiji hiki hapa ambacho tumekuja tumekuta zao la bangi, tunamtafuta na mwenyekiti wa kitongoji, lakini pia mtendaji wa kijiji tumemtafuta tangu asubuhi tumekuja hapatikana, anakimbia kimbia. Lakini yeye tumeagiza kwamba tutamtafuta aidha kwa kutumia askari lakini au kwa kutumia mkurugenzi ambaye ndio mwajiri wake, na yeye atakamatwa achukuliwe hatua, ili kila mmoja ajue kwamba ana wajibu wa kufanya katika kutokomeza madawa ya kulevya kwenye maeneo yetu. Kuna mwenyekiti wa kijiji, kuna mwenyekiti wa kitongoji, kuna mtendaji wa kijiji, wanapita kwenye maeneo haya, wanafanya shughuli kwenye kijiji hiki, lakini hawaoni bangi. Haiwezekani. Lazima walikuwa wanaona, lakini wao walikuwa wanaficha, aidha kwa kuwaogopa watu wao, kwa kuwaonea huruma, au kwa sababu na wao wanahusika. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba nao pia watachukuliwa hatua.
Kupatikana na bangi kidogo watu wameanza kuogopa baada ya zile operation zilizopita za kuwakamata kamata, na tukishirikiana na watu wa tume ya madawa ya kulevya, na sasa hivi kidogo wamekuwa wogawoga, ndio maana leo bado hatujakamata hata magunia ya bangi kwenye hizi nyumba zao. Lakini sasa hivi tumepata taarifa hizi kwamba humu mashambani wameanza kulima. Juzi tulikuwa na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, tumekwenda kule Ngaraoni, tumekwenda sehemu mbaya kabisa mpakani na mlima Monduli, tumefyeka maeneo karibu eka 6 za bangi. Leo hapa tumekuta mpaka sasa hivi tuko hizi tunakaribia eka 8 hizi, na mpaka sasa hivi hatujamaliza, na bado mashamba tunaendelea kuyagundua kadri tunavyosonga mbele. Kwa hiyo bado hichi kilimo watu wanakiendekeza, kitu ambacho uongozi wa vijiji na vitongoji inabidi utusaidie.
Pambana sana, lakini bado kuna watu ambao wanaendelea, isipokuwa sisi kama jeshi la polisi na timu yangu ya upelelezi wilaya ya Arumeru. Mimi napenda kutoa wito kwa wananchi wote kuachana na kilimo cha bangi, kwa sababu kwanza hakiendani na maadili ya Mtanzania, alafu vile vile ni hatari, kwa sababu ukifungwa unaacha familia yako inateseka. Na kauli mbiu yetu ya mwaka huu 2018 kwamba tumekuja na operation kali, tumekuja na nguvu zaidi. Na kauli yetu ni kwamba Arumeru bila bangi inawezekana.
Na sisi tunachofanya sasa ni kuambia wananchi waachane na hili zao la bangi, waende kwenye kilimo cha pareto, kwa sababu kilimo cha pareto nacho kilo moja ni sasa na shilingi 2000 mpaka 3000. Na pale ambapo bangi inakubali, pareto inakubali. Kwa hiyo kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Arusha tunaomba wananchi waachane na hili zao la bangi, waende kwenye pareto.